TAS ikiwa inapigana kutoa elimu kwa jamii juu ya watu wenye ualbino, lakini wanashangaa kuona baadhi ya walimu wasomi kuongeza unyanyapaa. Wilaya ina jumla ya watu wenye ulemavu 83, watu wazima ni 7, watoto 76 ambao ni wengi, lakini haijulikani kama wanasoma au la. Makelele John ni mwanafunzi wa darasa la pili, ana ulemavu wa ngozi. Anasoma shule ya msingi Liamba Mgongo, ndiye anayetambulika wilaya nzima kuwa anasoma. Makelele ameshindwa kuongea na mimi, naamua kumuuliza mwalimu ambaye ananiambia kuwa wanajitahidi kumpa uangalizi maalum na amekuwa akijitahidi darasani kwa kushika nafasi ya tatu.
Kwa kweli darasani anajitahidi. Mtihani ule wa kuingia darasa la pili alikuwa nafasi ya tatu.
Hiyo hawambagui, anacheza vizuri na wenzake, vile vile wanampa hata ushirikiano. Hata walimu vile vile wanamshirikisha katika shughuli mbalimbali.
Shule za wanafunzi wenye uhitaji maalum ni chache. Wilaya ina shule za msingi 78 na mbili ndio zina wanafunzi mchanganyiko, yaani wenye mahitaji maalum.
Na tukatoa elimu kwamba watoto wenye albino kama nilivyoongea hapo awali ni watoto sawa na watoto wengine. Wanapaswa kupata elimu kama watoto wengine kwa shule ambazo zipo katika maeneo yao ya karibu.
Watupe msaada mkubwa kwa ajili ya kutujengea majengo kwa ajili ya hawa watoto. Ni sawa kweli kwamba tunatakiwa tuwachanganye, lakini kulingana na uhaba wa madarasa inakuwa ni shida.
Unyanyapaa katika sekta ya elimu bado, na TAS imeanza mkakati wa kuwabaini watoto wote ili wale ambao hawajaenda shule wapate haki ya kusoma.
Na ninatoa tamko katika wilaya yangu, yoyote atakayejulikana kwamba amemnyanyapaa mtoto mwenye ualbino, kumnyima haki yake ya msingi, haki ya elimu, nitachukua sheria mimi mwenyewe kama mwenyekiti, nihakikishe kwamba huyo mtoto ameweza kupata elimu na hatimaye vyombo vya dola vitachukua nafasi yake.
Walimu katika shule zote wametakiwa kuwapokea wanafunzi wenye ualbino kwani wana uwezo wa kusoma shule za kawaida na kuelewa.
Wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi kwa hivi sasa wapokelewe shuleni. Hawa wanafunzi tuweze kuwatenga kwenye shule kwamba wapelekwe shule maalum, hapana. Watakuwa shule mchanganyiko na wanafunzi kama wenzao. Kwa hiyo natoa wito kwa walimu wakuu wapokee wanafunzi na wasome kama wanafunzi wenzao. Kwenye wale ambao wana ulemavu mchanganyiko ambao labda umekithiri sana, waliopo karibu na shule ya msingi Ushirombo waende Ushirombo, waliopo Uyovu waende Uyovu, lakini wengine ulemavu wa kawaida wasome pamoja na wanafunzi wenzao, wasitengwe.
TAS imetoa elimu kwa jamii kupitia viongozi wa dini, siasa, waganga na viongozi wa serikali juu ya umuhimu wa elimu kwa watu wenye ualbino katika kata tano, ikiwa ni mradi uliofadhiliwa na The Foundation for Civil Society.